Habari, leo tunaenda kupika pilau la viazi bila nyama. Nitaanza kuweka mafuta. Nayeyusha mafuta yangu hapa faster, afu nitaweka viungo. Mafuta yamepata moto, hapa nina binzari nyembamba, na cardamom, na star anise na bay leaf. Nitaweka, nitakoroga kama sekunde 30. Kisha nitaweka vitunguu maji. Nitakaanga vitunguu maji mpaka vitakapokuwa tayari. Nitaviacha vilainike. Vitunguu vinaanza kuiva na kulainika. Nitasubiria viendelee kuiva zaidi viwe vya brown. Nitaweka tangawizi na kitunguu saumu, nitapika kwa dakika 1 mpaka vitoe ile harufu ya ubichi. Nitaweka coriander powder, nitaweka mdalasini, nitaweka na viungo vya nyama kiasi. Nitachanganya. Nitaweka viazi, nitavikoroga, alafu nitaviacha kwa muda kama dakika 3. Nitavifunika, nitaviacha kwa muda wa dakika 3. Nitafunua, nitaweka chumvi, nitachanganya. Kisha nitaweka mchele wa basmati. Mchele wangu nilishauloweka. Nitaweka maji kama vikombe 2.5. Nitakoroga. Kisha nitafunika chakula changu, nitakiacha kiive taratibu. Chakula chetu kimeanza kuchemka, nitaweka foili juu. Nitaweka foili juu, nitakiacha kwa muda kama dakika 10. Tutafunua. Chakula chetu kinaendelea vizuri. Nitakiacha tena kidogo mpaka haya maji maji yakauke kidogo, afu ndo nitakigeuza. Chakula chetu ndio kinavyoonekana.
Nitakigeuza. Tangia nikiweke sasa hivi ndo nageuza. Na kipo tayari. Hichi hapo kama kinavyoonekana kipo tayari. Karibuni tule.